Nimeambiwa, nafuatilia mambo haya. Kwa hiyo mheshimiwa, msimamo sahihi wa kisheria ni kwamba ni mahakama hii ndio inayopaswa isimamie utekelezaji wa haki za wafungwa wakiwa Ukonga Central Prison au wakiwa mahali pengine popote. Ni mahakama hii, sio bwana jela. Na nimewaambia mawakili wangu yote haya. They tried valiantly. They fought hard. They have failed. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nisikuchukulie, yako mengi. Mengine tutakutana nayo kama tutaenda High Court. Tutakutana nayo. Lakini kwa haya ambayo nimeyasema, mawakili wangu nawashukuru, you fought bravely, you fought professionally, you did your duty and you did it well. It is time to step aside and let me do what I must do. It is time to let me do what I must do. It is my case again. Kwa hiyo mheshimiwa, from now on, mimi ndio nitakayejibizana na hawa mawakili wa serikali. Nimemaliza mheshimiwa.
Your Honor, justice is based on confidence.
Okay.
It's between him and the prosecutor.
Yeah.
Uchaguzi wake na mheshimiwa. Asante.
Okay. So, kwa hiyo kuanzia sasa hoja zitakuwa zinajibiwa kati ya upande wa mawakili wa serikali, upande wa jamhuri na mshtakiwa mwenyewe mpaka pale atakaposema.